Tena kwenu muipitie tena, muingize mabadiliko ambayo hao wenzetu wanatushinikiza tufanye. Kwa hiyo ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba yani vyama vya upinzani ndani ya bunge hazina ushawishi kwa sababu hawana hata theluthi, hata na nusu. Yani wana kidogo chini ya theluthi moja. Kwa hiyo hawezi kitu chochote wanachokishabikia wao, ukipiga kura hawatapita, hamna kitu kitakachopita. Yaani kupita kitu ndani ya bunge lazima kiwe kimekubaliwa na chama tawala. Sasa kwa hiyo matokeo yake ni kwamba rais alipowaambia tena wafanye rekebisho la kwanza la Februari 2012 la sheria ambayo ilianza Novemba 2011, ilikuwa ni shinikizo la rais kwa wabunge wa chama chake kwamba hiyo lazima mpitishe. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo matokeo yake ni kwamba sasa nilichokuwa nasema ambayo tena sio kipya ni kwamba itahitaji labda rais huyu huyu awe na udhubutu tena kuwakumbusha sasa hii rekebisho la pili ambalo lilikuwa ndio la wiki iliyopita, ni kwamba lilikuwa linazungumzia ile la kwanza lilihusiana na tume, na tume kwa kuboreshwa sheria ile juu ya nani wawe kwenye tume na kubana uwezekano wa rais kuteua watu wa chama chake peke yake na kuwaruhusu wale wanaoombwa kuingiza majina wawe ni wao wenyewe wanayataja majina yenyewe kwa karibu zaidi kuliko rais mwenyewe, ikasaidia kutengeneza tume ambayo watu wote wakairidhia. Sasa lakini wale ambao walikuwa nje ya bunge na wale ambao walikuwa ndani ya bunge kama vyama vya upinzani ambao walikuwa ni wachache, hawana ushawishi wakiwa ndani ya bunge, ndio maana walitarajia kwamba yani wabunge hawa wa CCM watakuwa watakumbuka kwamba rais aliwaambia vyama vya upinzani, bwana, kutakuweko rekebisho nyingine, tuendelee mbele, tutakapofika kwenye baraza nani bunge la katiba kutakuweko rekebisho jingine, tutakapokuja kwenye kura ya maoni kutakuweko rekebisho jingine, kusudi twende pamoja, twende kwa ridhaa ya kila mmoja, hata na wale ambao wana ushawishi mdogo bungeni, hata na wale ambao yani wabunge wao bungeni hawezi kuleta ushawishi kwa kupiga kura. Sasa ilipokuja kwamba yani wale hiyo majedwali ya marekebisho yaliyokuwa pale ambayo ndio yanaweza kaongoza mjadala wenyewe, yalikuwa yani ni yale ambayo yani wapinzani walishaona, yani vyama vya upinzani walishaona kwamba yani hayataleta kutengeneza bunge la katiba lenye uchache walau wa chama cha wabunge wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wabunge wa Chama cha Mapinduzi ndio wanadhibiti bunge la Jamhuri ya Muungano. Wabunge wa chama cha wabunge kwa maana ya wawakilishi bunge nani baraza la wawakilishi Zanzibar, walau wale nao na wenyewe wale ni walau nusu au karibu na nusu.
Zanzibar.
Kwa hiyo ukichanganya na wale wa bara wa CCM, yani wana theluthi mbili kwenye kama ilivyo sheria ilivyo sasa hivi. Maana rais anateua watu 166 ambao na wenyewe uteuzi wake kwenye sheria hii waliopitisha juzi, yani eti asasi zitapendekeza majina 9, alafu rais achague au watatu au mmoja au ino, na anaweza hata kwa sababu watakuwa ni wengi na yeye mwenyewe ndiye atakaye tabiri kwamba yani ni asasi gani. Maana sheria yenyewe imejumuisha mno, yani imeweka tafsiri ambayo haieleweki ni nani ambaye atakuwa ni vyama vya, kwa mfano vyama vya wafanyikazi. Nimesema vyama vya wafanyikazi, lakini vyama vya wafanyikazi viko vingi. Sasa kama vyama vya wafanyikazi ni nani huyu ataleta? Ni TUCTA, ni CWT, yani chama cha walimu Tanzania, na je waadhiri, ukisema elimu ya juu, je akiletwa nani makamu wa rais, makamu wa mkuu wa chuo ambaye ameteuliwa na rais, naye atakuwa anahesabiwa kwamba yani anawakilisha waadhiri wa vyuo.
Mkuu wa chuo.
Kwa hiyo nasema yani sheria hii iliyopitishwa wale yani jedwali la marekebisho yaliyokuwa pale wabunge wa vyama vya upinzani wakaona hakutakuweko mjadala wa maana hapa, kwa sababu umeshafungwa na hiyo majedwali yaliyokuwa yamewekwa pale ya marekebisho yenyewe. Sasa wakatoka nje. Wale wengine waliobaki hawakuzungumza hata na juu ya hoja hiyo ya kwamba yani sasa hawa ambao wabunge walioko ndani ya bunge hili ambao wengi wao ni wa CCM na wanadhibiti theluthi mbili kwa pande zote, na kama ye rais mwenyewe wa CCM kwa watu wa Zanzibar inabidi ashauriane na rais wa Zanzibar. Na tunajua kwamba viongozi wengi wa Zanzibar kwenye Chama cha Mapinduzi asingependa kuweko serikali tatu. Kwa sababu serikali tatu itakuwa ni kukipatia kafu uwezekano wa kusema kwamba sisi ndio tunaleta serikali tatu Zanzibar. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba yani inaeleweka waweze kumshauri rais ateua Wazanzibari watakao kuwa wanatetea Hoja ya serikali tatu. Kwa hiyo sasa hawa wakatoka nje, hawa waliobaki na wenyewe hawakuzungumza juu ya hoja yenyewe kwamba yani hiyo hoja watu wanayouliza nyie wenyewe mmeapa kulinda katiba hii mnayo ambayo imewaingia bungeni. Pili ni kwamba yani viongozi wa Zanzibar bila shaka yani wale wa CCM walio wengi yani wanabwaya swala la serikali tatu kwa sababu itawaathiri, kwa sababu ilikuwa ni hoja ya kafu kwao huko kwao. Sasa yani mimi nitasema jambo jipya lipi? Maana yake mimi ninachoniona kwamba ni kila mtu ambaye anatumia akili ya kawaida tu ataona kwamba hii lazima wapinzani watapinga, lazima watu wengi waliokuwa wanataka serikali tatu watajua kwamba yani kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeshatangaza kwamba msimamo wake ni vyama viwili, ni serikali mbili, sio bana, okay, sio serikali tatu. Kwa hiyo mimi nafikiri sina jipya, na labda kwa huyo mwingine ndugu yangu anayesema hizi serikali tatu zitakuwa gharama, wewe mwalimu kwamba uoni kwamba yani serikali moja ndio haswa, kama ni muungano ni muungano, kama hatunataka kuachana situachane. Mimi nitasema hivi, kuungana wa Afrika ni kufa na kupona, sio kupenda. Mwalimu Nyerere na Karume walikuwa ni waumini wa itikadi. Mimi napenda kutumia itikadi kwa maana hiyo, yani ideology, yani itikadi ya umajumui wa Kiafrika, kwamba Waafrika huko tulikotoka tulikuwa tuko kwenye vipande vipande vidogo ambavyo havikuwa pamoja, na ndio maana tulichukuliwa utumwa, ndio maana tukatawaliwa na mataifa makubwa, kwa sababu sisi wenyewe walikuwa ni vipande, yani Wapogoro pale, Wazanaki pale, Wahaya pale, na wenyewe wamebaranganyika, huwezi kujua kama ni kitu kimoja. Ukisema Wachaga kwa mfano, yani kuna kwa Mama Chame, kuna Wakibosho, yani hata na wenyewe yani hawako wamoja, si ndio? Lakini ukoloni na kuchukuliwa kwenye utumwa ndio kumetuunganisha na kutengeneza dhana ya utaifa mpana huo unaoitwa umajumui wa Kiafrika, wa kusema sisi ni Waafrika. Na ndio maana na vyama vya kupigania uhuru vyote, karibu vyote katika Afrika vilijitamka Afrika, kwamba ni Waafrika. Kwa hiyo kwa mfano Tanzania hapa tulianza na African Association, ndio ilikuja kwa Tanganyika kwa mfano, ikazaa TANU, Tanzania African National Union, and then ikaja CCM baadaye. Kwa hiyo na Zanzibar ilikuwa kwa African Union, I mean African Association, Shirazi Association, Indian Association, lakini iliyobeba umoja wa Afrika ilikuwa ni African Association ambayo ndio iliungana na Shirazi wakatengeneza Afro Shirazi ambayo ndio chama ambacho kilileta kilisimamia mapinduzi na umoja wa kitaifa huu wa Tanzania. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitasema bila umoja, bila kushabikia kwamba utaifa wetu ni wa Uafrika, tutateremka kwenye ngazi ya chini kwamba utaifa wetu ni nini? Ukabila tu, si ndio bana? Kwa sababu ukitoka kwenye Uafrika unadondoka kwenye nini? Unadondoka kwenye ukabila, kwa sababu yani hii kitu inaitwa Kenya ni kitu gani? Haina mashiko yoyote. Hii kitu inaitwa Tanganyika haina mashiko yoyote. Ina mashiko gani? Kwa sababu yani ukisema mimi ni Mtanganyika, Tanganyika ni kabila, ni lugha, ni utamaduni, ni kitu gani? Ni mipaka tu fake tu iliyotengenezwa, kwa sababu ndani yake kuna Wajaruo ambao wako Kenya na Uganda, si ndio bana? Ndani yake kuna Wamakonde ambao wako Msumbiji na Tanzania. Sasa unaposema yani eti kuna kitu kinaitwa Tanganyika ni kitu gani? Yani hakuna yani Wamasai. Yani Wamasai ni eti ni Tanganyika. Yani Wamasai walioko mpakani pale Loliondo huko na wapi huko. Yani wanajua. Yani si wanazunguka, wana ndugu zao pande zote, Wakuria. Yani wanajua. Kuna wengine wako Kenya. Kwa hiyo ninachosema kinachotuweka pamoja ni Uafrika wetu. Na kwa Zanzibar kinachowaweka pamoja ni Waafrika. Ni kusema mimi ni uzao wangu ni India lakini ni Mwafrika. Mimi uzao wangu ni Persia, Iran, sio bana, okay? Lakini mimi ni Mwafrika. Ndio maana wakaunganisha za Afro Shirazi. Ukiondoa hii watu watakuwa aidha Wahindi au ni watu wa sijui watu wa Zanzibar, wengine ni watu sijui uzao wa wa Malawi, sijui wa wapi. Sasa yani utaunganishwa na nini? Kwa hiyo ndio maana nasema huu umoja wa Kiafrika huu ambao umezaa Tanzania hauwekwe pale kwa mapenzi, hapana.
Sio kwamba watu wanapendana, sio lazima watu wapendane. Profesa mmoja hapa Baregu aliwahi kusema unaweza kaungana kwa